Tunaendelea sehemu ya 7 ya hii story yetu ambayo tumeipa jina la saluni. Kwa hiyo baadaye ilibidi nitoroke, niliondoka kwa haraka, yani hatua zilichukuliwa kwa haraka, nilitoroka nikaondoka. Nilivyoondoka, wanavyosema sasa, mume wangu alikuja pale nyumbani, ni alifanya vurugu, alikuja na panga, akakwaruza pale uwanjani, anasema nataka mke wangu na mtoto wangu na watoto wangu sasa hivi. Nataka mke wangu na watoto wangu sasa hivi. Yaani nataka Blandina hapa, nataka mke wangu hapa, nataka mtoto wangu hapa. Basi baadaye wenyewe wakasema sisi hatujui mke wako yuko wapi na tunakuitia polisi hapa. Kwa hiyo vurugu aliyofanya hapo ilikuwa sio nchi na watu walijaa hapo nyumbani. Basi akasema naondoka, lakini mke wangu nitampata. Sasa nakumbuka mimi nimekaa kule Vingunguti muda mrefu kidogo, kama miezi 4 hivi, kama pametulia nyumbani, mume wangu akawa hajaenda tena kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nikaa kule nakaa tu vizuri na huyo nini na huyo rafiki yake mama. Sasa siku hiyo nakumbuka ilikuwa inakaribia sikukuu. Kwa hiyo nikaa nimetoka na watoto wangu, nikaa nimeenda kununua nguo Kariakoo. Jamani, sijui alinifuatilia nyuma, sijui ndo aliniona tu akaniona, sijui alimtuma watu wanifuatilie, mimi hata sielewi. Na sasa tumeshanunua nguo na watoto wangu tunarudi. Maanake mwanangu wanangu wote walikuwa wanatembea kwa muda huu. Tunarudi. Huyu mdogo nikaa nimembeba kwa sababu bado alikuwa hajiwezi vizuri. Ila huyu mwingine nikaa nimemshika mkono. Yaani sijui hata alitokea wapi. Kwanza upande wa barabara ambao alipita ni upande ule ambao yani sijui hata nikwambia. Yaani hata sijui nielezee nini jamani. Yaani tu nilichoshangaa ni kwamba yule mtoto nilikwapuliwa, yule mkubwa alikwapuliwa. Hivi unaelewa maana kumkwapua mtoto? Yaani ni bodaboda ilikuja ikamkwapua yule mtoto. Afu akaondoka naye. Sasa wakati amemkwapua, kumbuka ni kwenye bodaboda afu ni mchana. Watu ikaa kama ni taharuki pale kwamba ni nini sasa hiki. Kwa hiyo kuna yani sasa mimi nikaa napiga kelele, mtoto wangu nalia, mtoto wangu. Kuna bodaboda zikajitolea kuifuatia hiyo bodaboda. Yaani kumkimbiza. Afu kumbuka ile naangalia vizuri aliyemkwapua huyo mtoto ni mume wangu. Hivi jamani sijui mnaelewa. Sasa mimi mdao nilikuwa nimechanganyikiwa. Nikaa nalia nalia nagalagala napiga kelele, mtoto wangu mtoto wangu. Bodaboda zikawa zinamfuata huyo mume wangu huko, zinamfuata zinamfuata. Hivi najua tukio ambalo alifanya ni kwamba ilikuwa ni tukio ambalo ni hatarishi ambalo hata siwezi kuelezea. Sasa angekuja hata tungegombana gombana akamchukua mtoto akaondoka naye, kakwapua. Angevunjika mtoto mikono labda hata angefanyaje jamani? Hivi msikilizaji unaweza kuona nataka kusema. Yaani hapa ndo niligundua kwamba kosea vitu vyote lakini usikosee kuolewa. Angalia mtu ambaye niko naye. Sasa hapa alikuwa anafanya si vitu vya kishetani, si vitu vya kijangili, si vitu vya kinini. Kaondoka na mtoto. Mimi nimechanganyikiwa. Ikabidi pale pale Kariakoo nilipoti kwenye kituo cha polisi. Kule wakawa wanamfuata sasa. Na mimi nikabidi polisi niombe wanisaidie kwenda kufuata huko ambako wameelekea. Aliondoka na yule mtoto na bodaboda zilimfuata lakini hawakumpata. Akaondoka na mtoto. Mimi nikaa nimeripoti polisi. Baadaye baada ya kuripoti polisi, baadaye sijui alienda kuonga polisi, ikaja ikaonekana kwamba mbona ni mtoto wake. Alimnyakua au alimchukua. Kwa hiyo kesi ilienda ikazimwa hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa nibaki na mtoto mmoja, yeye akabaki na mtoto mmoja. Sasa mimi msikilizaji, nilikuwa najua mume wangu jinsi alivyo. Najua ambacho anaweza kafanya kwa mtoto wangu. Nikaa nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu ili niweze kubaki na mtoto wangu. Lakini yeye anaenda polisi anasema kwamba na mimi mke wangu nataka arudi nyumbani kwa sababu ni mke wangu, sijampa mimi, sijamwacha, sijampa talaka, nataka arudi. Sasa mimi najiuliza nataka nirudi kufanya nini wakati tayari tulikuwa tushafikia hatua ya kutaka kuuana. Chakula niachie nyumbani, ananitaka mimi wa nini? Unaona msikilizaji? Basi mimi sasa nikaa niko Vingunguti kwa huyo rafiki yangu, sina amani. Mtoto mmoja yupo kwake, mtoto mmoja niko naye mimi. Kwanza huo muda unajua watoto wanasoma. Hebu fikiria ambavyo tunamchukua huku, tunampeleka huku, anatoka huku, anaenda huku. Yaani hakuna maelewano. Alafu unajua wakati mwingine hata kama wazazi mnagombana, basi kwa ajili ya mtoto kuna vitu inabidi viachwe. Mtoto inabidi aendelee kwenda shule, aendelee kukua vizuri, lakini ona jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya mimi na mzazi mwenzangu. Kwa ikawa hivyo. Mimi nikaanza kupambania nini talaka. Akasema unaweza ukatafuta mwanasheria, ila sasa wakaniambia kumlipa ni milioni 3. Mimi milioni 3 sina. Napata sina kazi. Napata wapi milioni 3? Ili aweze kunisimamia kesi yangu niweze kupata talaka yangu. Sielewi jinsi ya kufanya. Unaona? Maana ibidi nikashtaki mimi mwanamke sasa. Kwanza wakaanza kusema sisi tutaitwa baraza, sisi tutaitwa nini, mambo yakawa ni mengi.
Sina hela hata za kufanya hivyo vitu. Mimi naanzia wapi? Kwa ikawa ni ngumu sana kwangu, lakini kwa muda huo nilichokuwa nawaza nimpate kwa na mtoto wangu. Nimpate mtoto wangu alafu nijue jinsi ya kufanya. Kwa hiyo nikawa sasa niko kule Vingunguti. Siku hiyo nikaenda kule nyumbani kwangu, nikamchukua bodaboda mmoja. Nikamwambia samahani, sina hela nyingi ya kukulipa, ila nina 50,000 hii hapa. Nachoomba kitu hichi kimoja, nifuatilie mtoto wangu, yaani ukimuona nifuatilie, nahitaji kumchukua mwanangu. Kwa hiyo akaniambia sawa. Nakumbuka alinisaidia kweli, ilichukua mwezi lakini maana ulikuwa ni hivyo. Wanarudishwa na gari, wanapelekwa na gari. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumpata. Ila kuna siku moja akaniambia nimemuona mtoto wako. Nimemuona mtoto wako. Nikamwambia umemuona wapi? Akasema nimemuona ameenda duka fulani. Jamani, nilichukua bodaboda. Nilienda na nikamwambia bodaboda kimbiza unavyoweza. Nikamwambia basi kama unaweza kuzuga naye, yani uzugazuga asiweze kuondoka. Basi akaenda kwa yule mtoto ambaye ni mwanangu sasa. Akampa simu, niliongea naye, nikamwambia mwanangu, mimi ni mama yako. Akaanza kulia kwenye simu aliponisikia. Alilia mtoto wangu jamani. Hey, unajua mtoto ni mdogo lakini alikuwa anaweza yani alilia mtoto wangu. Nikamwambia mtoto wangu usilie, sasa sikiliza. Mwanangu nakuja kukuchukua. Uko wapi sasa hivi? Akasema mama niko hapa, niko nimeenda dukani. Mama njoo unichukue, mama anateseka. Akawa analia. Nikamwambia mwanangu nakuja kukuchukua, tulia. Basi nikaenda na hiyo bodaboda. Nikaenda nikamuiba yule mtoto. Nikamchukua. Sasa hapa nikaona hata Vingunguti hapafai. Nilitoka Vingunguti. Nikaondoka, nikaenda kwa rafiki yangu mimi. Sikumwambia mama, sikumwambia mtu yoyote, nikatoka nikaondoka. Nilivyoenda huko nikamuelezea rafiki yangu. Akaniambia mmefikia hatua hiyo sasa? Nikamwambia yani tumefikia hatua mbaya sana. Sasa hivi sasa hata siwezi kufanya kitu, yani hata kutoka nje nakuwa naogopa. Akasema pole sana. Kaambia sasa mbona zipo haki? Uende kwenye sheria, kwa nini unateseka hivi? Nikamwambia rafiki yangu nisaidie kwanza hifadhi, mengine tutaendelea. Basi kwa nikawa nimesaidia kukaa kwa huyo rafiki yangu. Lakini mume wangu baada ya kugundua mtoto sasa hayupo nyumbani, akaenda nyumbani kwa mamangu. Alipofika akafanya vurugu. Alifanya vurugu ambayo haipo. Akasema mimi msiporudisha mke wangu nachoma hii nyumba. Nachoma hii nyumba. Muda huo mamangu amejifungia ndani, nasikia watu ni wakaja hapo nyumbani. Sasa mamangu naye hajui hata kwanza sijampa taarifa kama nimemchukua mtoto. Naye anapiga kwa rafiki yake, rafiki yake anasema mbona hapa ameshaondoka. Kwa hata taarifa ya kuwa mimi niko wapi ikawa haipo. Baba ni amechechamaa, anataka kuchoma nyumba. Basi. Yaani natamani kutaja alipotokea lakini itakuwa sio vizuri kwenye story. Ila hakutulia mpaka alipokuja mtu wa kabila lake. Yaani kabila ambalo alikuwa nalo huyo baba. Ndio akaja pale akawa anaongea naye kilugha, bwana, usifanye hivyo, wanaume sijui nini, tulia. Akaambia hapana. Nataka mke wangu, nataka mke wangu sasa hivi. Akawa anasema na hichi kibibi hapa naua mimi sasa hivi namuua. Ni kibibi ndio hichi mama yangu. Kibibi kinakiwa kwanza kimejaa laana, sio nani, akanamtukana mama yangu vibaya. Matusi yote nguni kampa mama yangu. Yaani jamani. Kweli hii ndo sijui hata nilikuwa nimeitoa wapi. Yaani alimtukana mama yangu, alimtukana. Sasa baadaye unaambia mama yangu baadaye, si unajua vile walikuja viongozi wa wajumbe nini, wakaja wameita na polisi wako njiani. Sasa akaambia mama toka nje. Yaani unajua unaambia yule baba ni alichukua tofali. Anasema yule mama nakuua leo, nakuua mimi. Si mke wangu umenifukuzia mke wangu, umemuondoa mke wangu. Sasa nakuua wewe hapo. Nakuua wewe. Akachukua tofali, nasikia alivyotoka mama yangu, yani ni alidondosha ile, yani alichukua tofali. Unajua tofali ni nzito jamani. Unajua wote tunajua tofali lipoje. Alichukua ile tofali anataka kumbonda, mamangu alikuwa ni mfupi. Kwa hiyo afu yeye ni mrefu, anataka kumwachilia tofali. Just imagine. Ile tofali alivyoliachilia, mjumbe ndo alienda kusaidia, likaenda kudondokea miguuni kwake na aliumia. Sasa nawaza lingeenda kumdondokea kichwani mamangu. Baba yule alikuwa haoni hasara kuua. Tena alisema napoelekea, yani napoelekea nitaua. Nataka mke wangu na watoto wangu mimi hapa. Ni kama amechanganyikiwa yani. Yani nataka mke wangu na watoto wangu mimi sasa hivi. Yani mambo yalikuwa ni shida. Basi ikawa hivyo. Msikilizaji, tusikose sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya 8 ya historia yetu ambayo tumeipa jina la Saluni.